Wapo baadhi ya wanawake wakija katika familia, anza familia, mnaanza kuanza kukimbizana. Wiki haijaisha, shetani kichwani, anatakiwa aje mtu ayachimbue, alete shuka nyeupe, mbuzi wa kijani, kuku wa rangi nyekundu, wa maila dhalika, mitama, mahindi, maharage, tambikia. Yani mnaanza tu ndoa na mambo haya yanaanza. Yani kabla hajatoka tayari ameshakuja. Kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Kwa hiyo maisha yale yanakuwa ni maisha ya shida. Hata kama utasema unavumilia, utavumilia shida mpaka mwisho wa siku ile ndoa itakufa. Au ukubali wewe kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa maadhalika muendelee kuishi chini ya matakwa ya nani? Ya shetani. Hasatan haya maneno wanatakiwa yasikie sana wale wazazi wa kike ambao ndio huwa wanasimamia haya kwa watoto zao wa kike. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira, ma ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka sala na salam zimwelekee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa letu katika risala hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi ibadatihi wa muamalatihi wa akhlaqihi 30 mawdi'an lilqudwati min hayatihi sallallahu alayhi wasallam, muntaqa min Zadi al-Ma'adi lil-Imam Ibn al-Qayyim, إعداد أستاذ الدكتور أحمد بن عثمان المزيد، أستاذ الدراسات الإسلامية جامعة الملك سعود. Na tupo sehemu ya tatu katika muamalatuhu al-ijtimaiya. Darasa letu lililotangulia tulisoma muamalatuhu al-iqtisadiyya, ambao tukaona namba 14 hadihu fi bai'ihi wa shiraihi wa taamulati. Tukasoma mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara zake, kuuza na kununua na miamala yake na watu wengine. Leo muamalatuhu sallallahu alaihi wasallam lilijtimaiya, muamalatuhu sallallahu alaihi wasallam alijtimaiya. Nasoma muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kijamii. Hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fi nikahi wal muashara, ni mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ndoa na yale mahusiano yake yeye na wakeze. Mwongozo wake sallallahu alaihi wasallam katika ndoa na mahusiano ya mtu na wakeze au mtu na mke wake. Namba moja katika mwongozo huo, saha anhu sallallahu alaihi wasallam, imesihi kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba amesema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisaa wat-tib, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisaa wat-tib wa ju'ilat qurratu ayni fi as-salati. Al-hadithi rawahu an-Nasa'i. Wa qala ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Wa qala tazawwaju al-waduda al-waluda, tazawwaju al-waluda al-waduda al-waluda. Hadithi zote hizi zinaongoza katika kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na muamala gani na wake zake, kadhalika pia namna gani alivyohusia watu wake kuhusiana na mambo ya ndoa, na wakioa watakiwa waoe Wanawake wenye aina gani au wenye sifa gani. Kwa mfano hadithi ya kwanza ambayo ameitoa al-Imam an-Nasai fi sunanihi ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu, nimependezeshewa mimi katika hii dunia yenu vitu viwili, wanawake na manukato. Katika hii dunia Mtume sasa katika vitu alivyokuwa anapenda ni an-nisa, ni wanawake, watibu na mafuta uzuri. Wajuilat qurratu aini fi salah, lakini tulizo lake la jicho na moyo wake liliwekwa katika swala. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda manukato, alikuwa anapenda wanawake, yani wake zake, lakini pia kitu ambacho nafsi yake na jicho lake lilikuwa linapata utulivu ilikuwa ni swala. Akiwa katika sala anapata utulivu zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Waqal, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametoa Imam Ibn Majah, ya mashara shabab, enyi vijana au kongamano la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Albaa imetafsiriwa na ulama kwa maana ya nguvu za kuweza kukutana na mwanamke, uwezo wa kukaa naye, uwezo wa kumlisha, matibabu na mavazi, yale mambo ya msingi. Mtu atakayekuwa na haya kwa kiwango hicho cha kawaida na kidogo, basi aoe. Lakini akaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa mwongozo, unayetaka kuoa huyu kijana amuoe nani? Akasema katika hadithi ambayo ameitoa al-Imam Abu Dauda fi sunanihi, tazawwajul waduda, oeni wanawake wadogo wenye mapenzi, alwaluda, waliokuwa na uwezo wa kuzaa, alwaluda, wenye kuwa na uwezo wa kuzaa. Ambapo kijana anataka kuoa aoe wadogo ambaye watakuwa na mapenzi, wenye wud, sababu mtoto wa kike mdogo anakuwa hana mambo mengi anayoyajua huku na kule zaidi ya yule mume wake ambaye aliyemuoa, na kisha ihtimal kabir, huyo atakuwa na nafasi kubwa ya kuzaa na kuzaa watoto wengi, au yule ambaye alikuwa na asli kule nyumbani kwao kwamba wana tabia ya uzazi. Namba mbili katika mwongozo wake kwenye ndoa na mambo ya mahusiano ya mke, baina ya mke na mume, wakana siratuhu ma azwaji husna almuashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake na wake zake ulikuwa ni mwenendo mzuri, mahusiano yake na wakeze yalikuwa ni mazuri. Wa husna alkhuluqi, na alikuwa yeye na watu na wake zake walikuwa ni watu wenye kuwa na tabia nzuri, yani Mtume sana alikuwa na tabia nzuri kwa wake zake. Wakana yaqul, alikuwa anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake anaowamiliki, mkewe na watoto. Anakuwa hana ususuavu, akhlaki zake kwao zinakuwa ni nzuri, wakikosea na nasihi kwa lugha iliyokuwa nyepesi na laini. Wa ana khairukum li ahli, na sisemi hivi tu kwa kuwahimiza, bali mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watu wanachukua kutoka kwake mfano kwa namna gani anavyoishi na familia yake. Hadith akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Wa kana idha hawiyat ihdahunna shay'a la mahdhura fihi tabaha alayhi. Katika tabia za Mtume sallama akiwa anaishi na wakeze, moja katika wake zake walipokuwa wanataka kufanya kitu fulani au anakihitajia kitu fulani, amekitamani kitu fulani, Katika wake zake mojawapo, kitu kile kikawa la mahadhura fi, ndani yake hakuna kosa, hakuna uharamu, hakuna katazo, tabaha alaihi, Mtume naye anafuata, anamfuata mkewe. Tabaha alaihi, Mtume sallallahu anamfuata yule mwanamke na anafanya kile kitu. Kama mume wangu ninunulie kitu fulani, anamnunulia. Twende sehemu fulani, wanakwenda. Turudi, wanarudi. Madamu tu kama anachoamrishwa, alichokitaka mkewe si kitu chenye mahadhur, chenye makosa. Kwa leo hii watu watasema kama ni kuburutwa. Haiwezekani wewe mkeo kila anachosema ufanye. Angalia kama ni cha halali. Ikiwa kama ni cha halali inapendeza zaidi, na hiyo inakuwa ni katika kutengeneza ule muashara uweze kunoga vizuri. Na katika jamii zetu muashara tu zaujia baina mtu na mkewe au mtu na mumewe, unapokuwa umenoga vizuri, watu huingia na kupata dhambi katika ile jamii au katika yale mahusiano, kwamba huyu la shaka mkewe atakuwa tayari na mtawala, na inawezekana ikawa kisha mroga kama ila dhalik. Kwa maana inatengenezwa katika fikra kwamba mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa yani aburuzwe, akitaka jambo hata kama unaona kama ndio sawa sawa usimpe, kwa maana atakuzoea na atapituka mipaka. La shaka maelekezo yapo kumwelekeza nini ambacho anatakiwa aombe na nini ambacho hataki kuomba. Lakini kama atapatia akaomba kichukua cha halali, nafsi yake katamani kichukua kizuri, kama kuna uwezekano wa kutekeleza, ikiwa ni kitu ambacho kinahitaji mali basi toa mali ili kile kitu kitekelezwe. Ikiwa ni kitu kinahitaji nguvu basi toa nguvu ili kile kitu kitekelezwe. Kwani ukifanya hivyo utakuwa umeiga tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakana yusarribu ala Aisha banati al-ansari al-abna maaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha akiwa binti mdogo miaka 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuishi na mama Aisha. Kwa kutokana na utoto wa mama Aisha, Mtume alikuwa anamfurahisha, anachukua mabinti wa Kiansari anawaleta kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kisha anawaweka hapo wacheze naye, ili wacheze naye aweze kufarijika na aweze kufurahi. Wakanat idha sharibat min al-ina'i akhadhahu, na alikuwa Aisha radhiallahu anha akichukua kichombo kisha akanywa ima maji au maziwa, akhadhahu, mtume anakichukua kile chombo, fawadaa famahu fi mawdhi famiha wa shariba, anaweka mdomo wake kwenye sehemu alipoweka mama Aisha mdomo na anakunywa maji yale au maziwa yale. Wakana yatakiu fi hijriha, na alikuwa Mtume swalla salama anaegemea kwenye mapaja ya mama Aisha. Wa yaqra'u alqur'ana wa ra'suhu fi hijriha, na anachukua Qur'ani au anasoma Qur'ani ala dhahri qalbihi, na kichwa chake kikiwa katika mapaja ya mama Aisha. Wa rubbama kanat haidha, na wakati mwingine mama Aisha alikuwa yupo hedhi katika ada yake. Wa kana yaamuruha, Mtume alikuwa anamwamrisha mama Aisha, fatataziru thumma yubashiruha, anavaa kikoi kisha Mtume sallama anamkumbatia mama Aisha akiwa katika hali ya hedhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni katika muashara ambao watu wengi wameghafilika au hawajui kama jambo hili ni katika muongozo aliotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na inatengeneza ukaribu, kina pia inazidisha mawadda wal mahabba baina zawji wa zawja. Namba 4, wakana idha salla al-asra dara ala nisaihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akishasali alasiri alikuwa na tabia ya kuzungukia wake zake kwenye zile nyumba zao. Wazi. Fadana minhunna wastaqraa ahwalahunna, anawakurubia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakeze na anafanya kutafiti hali zao wanaendeleaje. Anawakurubia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakeze na anafanya kutafiti hali zao.
Na hii ni dalili kwamba mtu anaweza akenda akakutana na mke wake katika siku ambayo si zamu ya mwingine, lakini iwe si katika wakati wa usiku ambao usiku huu ni dauru ya yule mwanamke. Yaani kwa maana mchana mtu anaweza akenda kwa mke mwingine na akamkurubia akajua hali zake, na fa idha jaa al-lailu, ukija usiku, kiingia usiku, inqalaba ila baiti sahibati nauba, anageuka mtume anakwenda kwenye nyumba ya yule mwenye zamu yake. Fakhassaha billaili, anamhusisha yule mwenye zamu yake ule usiku. Hili ni jambo la halali kwa mwanamume, tofauti na vile wanavyodhani wanawake kwamba siku yake yeye ni masaa 24. La, nauba ya mwanamke ni ule usiku, ama mchana mume anaweza akazungukia wake zake wote au baadhi yao. Wakana yaksimu bainahunna fil mabiti wal iwai wan nafaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anagawa kwa wake zake, anawagawia zamu za kulala, kadhalika pia huduma na matumizi. Wakana rubbama madda yadahu ila ba'dhi baitin ila ba'dhi nisaihi fi hadrati baqihin, na wakati mwingine alikuwa akirefusha mkono wake kumgusa moja katika wake zake mbele ya mke ya wake zake wengine. Alikuwa akirefusha au akinyoosha mkono wake kwenda kwa baadhi ya wake zake mbele ya wake zake wengine. Maana Mtume sana akiamiliana na mke mmoja mbele ya wanawake wengine, na wote wako pale mbele, alaihi salatu wa tam at-taslim. Namba 6, wakana yaati ahlahu akhira al-laili wa awwalahu. Mtume sallam alikuwa anakutana na wake zake mwanzo wa usiku, mwisho wa usiku na mwanzo wa usiku. Anakutana na wake zake mwisho wa usiku na mwanzo wa usiku. Wa idha jama awwala al-laili, na akikutana na wake zake mwanzo wa usiku, fakana rubba maktasala wanama, ikawa baada ya jimai alikoga na akalala. Wa rubbama tawadda wanama, na huenda hakukoga bali alipata fursa ya kutawadha, kushika udhu na akalala. Waqal, na akasema mal'unun, amelaaniwa, man ata mra'atan fi duburiha. Mal'unun, amelaaniwa yule ambaye atakayemwingilia mke wake sehemu ya nyuma ya maumbile yake. Alhadithu akhrajahu Abu Dawud. Zote hizi zilikuwa ni katika hali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba imma an yati ahlahu akhira al-layli wa awwala, imma mwanzo wa usiku na mwisho wake, au mwanzo au mwisho. Na ikiwa alikuwa akikutana na mkewe mwanzo wa usiku, wakati mwingine anaoga na analala, na wakati mwingine anashika uzu tu bila kuoga na analala. Zote hizi ni hali hazikuwa kisifani. Maana anaposhika uzu anabaki kuwa katika josho la janaba, anabaki katika josho la janaba. Na ama akikoga maana yake anakuwa ametoka katika josho la janaba. Na yote haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alithibiti, lakini alilaani yule ambaye anayemwingilia mkewe katika nyuma ya maumbile. Waqala law anna ahadakum idha arada an yati ahla, akatoa maelekezo Mtume, lau kama mmoja wenu anapotaka kukutana na mkewe, qala, anasema Allahumma jannibna shaitana jannibi shaitana ma razaktana, Allah tuepushe sisi na shaitani na uepushe shaitani na kile utakachoturuzuku. Fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, hakika ikiwa watapata hawa wawili kwa tendo lile mtoto, fi dhalik, katendo lile, lam yadhurruhu shaytanun abada, mtoto yule hatodhuriwa na shaitani. Haya mafundisho ambayo anatakiwa watu wazima wayazingatie sana na wafanyie kazi. Sababu wakati mwingine tunapata watoto viwelewele Sababu ni kuzingatia nukta hii. Mtoto anazaliwa wakiwa na mashaitani, wakiwa hawasikii, wakiwa hawaelewi. Wewe mwenyewe unamuelewesha mtoto wako hakuelewi, mtoto ni wako lakini hafanani na wewe tabia. Hii ndiyo hali ambayo inaweza ikawa ni sababu, bali ikiwa utafuata maelekezo haya, Allahumma jannibna wa jannibi shaitani ma razaqtana, ukalihifadhi neno hili, basi ikiwa katika tendo lile itasababisha kupatikana mtoto, basi hatozuriwa na shetani. Itakuwa ni mtoto mustakima alisimama sawa sawa na kufuata maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Waqal, akasema, idha afada ahadukum imra'atan au khadiman au dabbatan falyakhudh binasiyatihi waliyad'u Allah bilbarakati waliyusammi Allah azza wa jalla waliyaqul Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Akhrajahu Abu Daud ibn Majah. Bado tunaendelea katika miongozo ya Mtume sallama katika masala ya ndoa na muashara, mahusiano baina mke na mume. Alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha afada ahadukum imra'a, yani mmoja wenu akioa mwanamke, idha afada bi maana tazawaja, au khadaman, au mmoja wenu akinunua khadiman, akinunua mtumishi, au dabatan, au akanunua mnyama, falyakhudh binasiyatiha, mshike utosini. Ndio tuwa tunawaambia watu vijana naoa, kiingia kule kumuona mkeo kule, unachotakiwa kufanya katika yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shike mkeo wapi? Kichwani hapa katikati ya kichwa, na uyaseme haya maneno, waliyad'u Allah bilbaraka, na umuombee Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamke baraka, na muombe baraka yule mtu kwamba Allah bariki ndoa yao. Waliyakul, na aseme Allahumma inni as'aluka khairaha, e Mola wangu nakuomba unijalie khairi za huyu mwanamke, wa khaira ma jubilat alayhi, na khairi ya kile ambacho ameumbiwa huyu mwanamke. Sababu kuna tabia ambazo ni jibilia kwa mwanadamu na wanawake pia wako hivyo. Kwa hiyo zile tabia za kimaumbile unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifanye ziwe ni tabia za kheri, zije kwa wingi kwake. Na wanawake ndio wa kwanza kufanya matukio ya kimaumbile, hapo akili zao jinsi ambazo zinavyowatumaga ndivyo hivyo hivyo zinakwenda, ambapo baadaye anaweza akaja akajuta, lakini wana mambo ya kheri. Sasa yale mambo ya kheri ambayo Allah amewaumbia ndio yaje kwa wingi, na yale ya shari Allah yaepushe. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi. Yule mwanamke unapomuoa unaomba khairi zake. Wapo baadhi ya wanawake wakija katika familia, unaanza familia, mnaanza kuanza kukimbizana, wiki haijaisha mashaitani kichwani, anatakiwa aje mtu ayachimbue, alete shuka nyeupe, mbuzi wa kijani, kuku wa rangi nyekundu, wa maila dhalika, mitama, mahindi, maharage, tambikia. Yani mnaanza tu ndoa na mambo haya yanaanza, yani kabla hajatoka tayari ameshakuja kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Kwa hiyo maisha yale yanakuwa ni maisha ya shida. Hata kama utasema unavumilia, utavumilia shida mpaka mwisho wa siku ile ndoa itakufa. Au ukubali wewe kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa maadhalika muendelee kuishi chini ya matakwa ya nani? Ya shetani. Hasatan haya maneno wanatakiwa yasikie sana wale wazazi wa kike ambao ndio huo wanasimamia haya kwa watoto zao wa kike. Kumfanya mtoto wake asiwe na raha ya maisha ya ndoa, sababu akishafunguliwa mambo hayo yeye mwenyewe hatakuwa na raha ya maisha ya ndoa, sababu kila siku itakuwa kwa mganga nyumbani, kwa mganga nyumbani, hana muda wa kukaa na mumewe, hana muda wa kuhudumia familia. Ukipata watoto waitwe kwa majina ya mashaitani, sababu ukipata mtoto, huyo mtoto, hiyo mimba itasemekana kwamba mganga ndo kaileta. Kwa akizaliwa mtoto lazima mtoto apelekwe kwa shetani. Shetani akishapanda akataja jina, anataja jina la ukoo wa ukoo wa mashetani. Kwa hiyo mtoto anakuwa na jina la shetani.
Shaitani yule ndio anakuwa anafanya kazi kwa yule mtoto. Nasallallahu salama na afya.